After, in verse 22, it says, after this, Jesus and his disciples went into the land of Judea. There he remained with them and baptized. John was also baptizing at the Aenon near Salim, because there was much water there. And people came and were baptized, for John had not yet been put in prison. There we see, after Jesus came into the world to bring salvation, he was also baptized. When you are baptized, that is also the way of salvation. You also receive the salvation through baptism. When you are baptized, you are also prepared for your ministry. When Jesus was baptized, after he was baptized, he was prepared for ministry when he went in the wilderness. There he went through many temptations that gave him the strength to go through his ministry. And all his ministry, we find that Jesus had strength. But in his ministry, he also received many, many challenges. In salvation, we also have to learn that there are many challenges in salvation. You cannot go through salvation without temptations. You have to understand that in salvation there are many temptations. Jesus was mocked, alikataliwa na wengi, wengi walimmock, wengi walimtusi. But he had strength to go through salvation because he was first prepared through baptism. That is all for today. Let us just learn that in salvation we cannot go through salvation without Jesus Christ. You can only receive Jesus Christ for your salvation to go through. Amen.
Clap unto Jesus. Clap unto Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. In him alone it's where we can get salvation. Bwana Yesu apewe sifa. Without Christ there's no salvation. Kama kunayo wokovu. Before Christ, people were getting saved through sacrifices, si ndio? Si ndio? Utoe sacrifice for the cleaning of you the sin that you have done. But through Christ, He is the way of the truth towards the Father. Bwana Yesu apewe sifa. And because of him, it's through him that we can get salvation. Hakuna mtu yoyote mwenye anaweza kutupatia wokovu. The Bible says in the book of John 14:16 that for the great love is only when a friend can give his own life for his fellow friend. And only one person did that for us, who is Jesus Christ. Praise God. Nani anaweza patiana maisha yake leo ati akufe kwa ajili ya Anthony leo? Praise God. Tuseme tu ukweli. Ati sasa imefika mahali Anthony anakufa na unasema let me die instead of Anthony. Nani anaweza fanya? Hiyo hakuna, si ndio? So Jesus chose a great love for us, love that no one can give to his friends. Maana hata kama ni mke wangu, ikifika wakati wa kufa nikufe juu ya mke wangu, nitasonga kando. Bwana Yesu apewe sifa. But Jesus take this risk to die for the Gentiles and even to the Jewish. So whoever who believes in him may not perish but have eternal life. Praise God. A life without end. Praise God. A life of joy. A life of celebration. Lakini ukikataa, there is another life also, but it's a life of tears.
Bwana Yesu apewe sifa. There is a everlasting life and there is a life in fire. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, ambia mwenzako tengeneza masikio. We ongea na mwenzako, mwambie tengeneza masikio. Praise God. Nataka usikie mingi na mdomo itowe machache. Bwana Yesu apewe sifa. We have two ears to hear more. Bwana Yesu apewe sifa. We have two eyes to see. To see. Lakini kwa nini tulipewa mdomo mmoja? Kwa nini hauna mbili? Eh? Ndio? Kwa nini uko na mdomo mmoja? Very good. Sasa tunaenda kusikiza, si ndio? Na wewe ufanye nini? Ufunge mdomo unless upewe nafasi ya kuongea. Praise God. Hallelujah. Unless upewe nafasi ya kuongea. We are going prepare yourself. Let us put our hands together as I welcome man of God onto this podium who is going to speak to us. Put your hands together as man of God is coming to the podium.
Baba, pokea sifa zote kwa sababu neema yako ni nyingi. Uwepo wako uko juu yetu. Roho wako Mungu wa neema umemimina kwa maisha yetu, ambaye inatusaidia kuhubiri habari njema, kufundisha na hata Bwana Yesu kusema mausia yako. Baba, tunaomba kwa jina la Yesu kwamba neno la kinywa chetu yawe yakitoka kwako. Wakolosai 4:6 Biblia inasema na maneno ya kinywa chetu yajae neema yakikolea munyu, tupate kujua njia ya kujibu kila moja ifaavyo. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, neno la kinywa chetu yajae maarifa na utupatie hekima nyingi Bwana Yesu ya kuzungumza neno lako kwa jina la Yesu. Neno lako ni taa ya miguu yetu. Neno lako Bwana ni mwanga wa njia yetu Baba. Mungu wa neema, neno lako limetuumba na neno lako limeumba hata hatima yetu na kesho yetu. Hiyo ndio maana tuko hapa tukishirikiana neno lako kama wana. Biblia inasema na tusiwache ushirika ya wandugu, maana ushirika ya umoja kuna kutiana moyo na kuna faraja. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunajumuika pamoja, tunaungana pamoja. Amos 3:3, wawili hawawezi enda pamoja pasipo kuelewana. Ndivyo Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakubaliana katika umoja kupitia kwa neno lako. Tunatangaza asubuhi ya leo kwa jina la Yesu kwamba masikio yetu ya ndani yanasikia neno lako, na neno lako siku ya leo linafundishwa kwa njia ya ufasaha ambayo inaingia Bwana Yesu kwa maisha yetu, inaingia kwa mawazo yetu, kwa akili yetu, na nia yetu yanafanywa upya kupitia kwa neno lako kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, natangaza kwa jina la Yesu, neno lako linatuondolea ujinga, na neno lako Bwana Yesu linatutengenezea uwerevu ambaye itatusaidia hata siku ya kesho kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Baba, natangaza sawia na neno lako. Biblia inasema tukutumikie tungali bado vijana. Natangaza kwa ibada ya vijana kwa jina la Yesu, unawatia nguvu ya kusimama, unafungua macho yao ya rohoni na wanaweza kuona mambo ya kesho, wanaweza kuona hatima yao, wanaweza kuona mambo mazuri Bwana ambayo unaandaa kwa sababu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Baba, natangaza hii asubuhi ufalme wote wa giza ambazo zimeasainiwa kukamata anga, natangaza kwa jina la Yesu kwamba asitafanikiwa, asitafaulu kwa jina la Yesu. Princes za Persia ambazo zimetumwa juu ya anga, chini ya anga, kwenye hewa na kwenye nchi kavu, chini ya bahari ya kutumonita kwa jina la Yesu Kristo, naweka pofu kwa damu ya Yesu. Tunapanda juu mahali Yesu anatawala. Natangaza kwa jina la Yesu juu ya kila falme, juu ya mamlaka yote ya mapepo, juu ya ushirikina, juu ya uganga, juu ya majini, juu ya madevil worshippers. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, hazina mamlaka siku ya leo. Wema na fadhili za Bwana zinafunika maisha yetu na tuzingira nyuma na mbele, na ukuta wa Bwana Funika ukuta wa Jehova unazunguka maisha yetu pande zote, na tunaona ukuu wa Mungu siku ya leo kwa jina la Yesu. Wote ambao wanakuja kwa hii ibada tunawafunika na damu ya Yesu. Malaika wa Bwana iharakisha hatua za nyayo zao na kuelekeza kwa nyumba ya Mungu. Baba wa mbinguni, natangaza kwa jina la Yesu kwamba hawatazuiliwa nyumbani. Wale ambao wamekuwa discouraged hawatazuiliwa nyumbani leo kwa jina la Yesu. Watu ambao wamekuwa confused hawatazuiliwa nyumbani leo kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi, unachukua ushukani na unainua kiwango Bwana, unatufunulia siri za ufalme wako, unatufunulia mambo tusiyojua Bwana kwa jina la Yesu. Unatufunulia mambo ambayo yamefichwa katika ulimwengu wa giza kupitia kwa neno lako kwa jina la Yesu. Tunasimama tena. Biblia inasema mwenye haki akaanguka mara saba, lakini akaongoka tena. Tunasimama tena ndani ya Bwana kwa jina la Yesu. Mambo yote ambayo amefanya Bwana Yesu watu wakaanguka, mambo yale yote ambayo amefanya watu wamekata tamaa, mambo yale yote ambayo amefanya watu kushushwa moyo, Mungu wa neema, kwa jina la Yesu, uliyesikia kilio cha Habakuk, unasikia kilio chetu siku ya leo, na unarejesha na unaleta ufufuo na unatupigania, unatutangulia. Maisha yetu ya rohoni unarejesha, maisha yetu ya maombi unasimamisha. Baba, tunakupenda. Kwa jina la Yesu tumeomba. Kwa jina la Yesu tumeomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya leo. And we thank God for the grace that is operating in our midst today. Na mimi naamini kwamba Mungu yuko kati yetu. So just greet your neighbor, mwambie Mungu yuko kati yetu. Yeah, just greet your neighbor na mwambie Mungu yuko kati yetu. The Lord is on our midst. Wa Mungu yuko kati yetu. And we appreciate for the grace. Grace, be blessed for the word of God for today. Yeah, be blessed for the word of God for today. Everyone must grow. Kila mtu lazima akue. Every person must grow. Amen. Every person must grow. If we don't grow, inamaanisha tutakuwa na kwashiorkor. Mtu akifeed on one meal anakuwa na kwashiorkor. So what we need in life, we need to balance the diet. Amen.
Amen.
So balancing the diet pia inahitaji spirituality ya mtu pia inahitaji kuwa balanced. And that is why sometimes unapata nimekuja hapa nasema today we are teaching on warfare. Na siku nyingine nakuja nasema we are teaching on prayers. Siku nyingine pia tunakuja na another way so that we can know how to battle, na pia tunajua njia ya kushinda vita. Hebu nipungie mkono hivi. Yeah. Be blessed. See, unaweza stretch your hand, you greet somebody, usikae peke yako. So hama kuja kaa na hawa. Come and sit next to this young man. Yeah. You got to be alone. It is a blessing. Psalms chapter 1. Psalms, the book of Psalms. The book of Psalms chapter 1. The book of Psalms chapter 1. Psalms chapter 1. Psalms chapter 1. Psalms chapter 1. May God bless you for coming to this fellowship. I want us to share the book of Psalms chapter 1. Psalms chapter 1. Psalms chapter 1. And Psalms chapter 1. Psalms is a book from Old Testament, and I once taught you concerning the books in the Bible. And because of time, niko na muda mzuri, nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Who wrote the book of Psalms? Who was the writer of the book of Psalms? Who was the writer of the book of Psalms? Wale watu ambao walikuwa wanasema CRE was not compulsory in our school, lakini primary school we all went together. We all went together. Wow, we all went together. Amen. Wow, Psalms. Eh? Yes. Teacher by profession. You are a teacher by profession. Yes.
David.
Na kesho ukienda huku unawaambia hivyo, si ndio? Inakuwa a blessing. Hallelujah. Yeah. What are the law books? Which the law books in the Bible? The law books. I once taught them. The law books. Mosaic books in the Bible. The law books. Yes, ma'am. The law books. One of them. One of them. Yes. Genesis is one of the law books. Yes, ma'am. There. Where, what wako kwa hii fellowship you must participate. Yes, young man there. Another mosaic book in the Bible. Yes. Another mosaic law books in the Bible. Sasa ni mtu mmoja tu, yes. Yeah? Exodus. Jamani, si ni chorus. We go. Priscilla. Yes, you are new, but you can help us. The third one.
The third one, the law books in the Bible, you know. Akiangai na mko online na mnakaa hivi kama chora chora. Yes. Leviticus. Yes. Numbers, the last one. Yes, sir. Yes, sasa unashika mdomo na unaangalia chini. Oh, Deuteronomy. Amen. Those are the law books in the Bible. The Mosaic books in the Bible. Prophetic books, you know, in the Bible. Prophetic books in the Bible. Prophetic books in the Bible. Prophetic books. Hata kama haileti ugali kwa meza, but you should know it. Yeah, kwa sababu it is a way of growing spiritually. Yes, mommy. Yes, prophetic books. One of the prophets in the Bible that wrote the Bible. Prophetic books. Yeah, Jeremiah. Yes. Isaiah. Yes, sir. Yes, we continue. Huh? Uh-huh. Hey. Yes. Huh? Lamentation ni prophet. Aha. Okay, uko online. Siwezi ongea vizuri, nitaongea vibaya. Yes, Diana. Yes. One of the prophets you know in the Bible.
Ezekiel.
Ah, wow. Clap for yourself. Clap for yourself. Okay, major prophets in the Bible. Major prophets in the Bible. The major. We have the majors and the minor prophets in the Bible. Yes, my sister. Sister Ann, my sister. You don't know. You don't know the major prophets in the Bible. One of the major prophets in the Bible, yes. Mwenye anakaa mbele ndiye anagongangwa kila sana mwalimu. So you are lucky today. Yes. Yes, Anthony, help them.
Jeremiah.
Jeremiah, the major prophets, yes. Uh-huh. Isaiah, uh-huh. Major prophets in the Bible. Oh. Wow. Now this is my church. The church that I'm raising, our Jew prophets in the Bible. So they are praying now, see me like the prophet said. Yes, okay, minor prophets. Minor prophets. Minor, yani major amesema tu mbili. Okay, maybe mnajua minors. Minor.
Habakkuk.
Uh-huh.
Habakkuk.
Uh-huh. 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 Vichwa zote are down. Wow. Praise God, church. The poetic books in the Bible now. Poetic books in the Bible. These are books that are full of poems. Yes. Ah, poetic books.
Songs of Solomon.
Songs of Solomon. Wow. Praise Jesus, church. Mnajua Bibles kweli? Yeah? You know, mnazijua kweli? Okay, gospel books in the Bible. Gospel books in the Bible. Gospel books in the Bible. The gospel books in the Bible. Yes, my sister. Matthew, hiyo naye ni chorus. Yes, follow it. Mark, yes, church. Uh-huh, yes again. Uh-huh. Nasikia mtu anasema Acts of Apostle. Oh, church, praise Jesus. We should know the Bible. Why? Kwa sababu inatusaidia for our spiritual nourishment. Inatusaidia, ndio unajua hii kitabu ninasoma, who wrote it? Hallelujah.
Amen.
Woo, woo. And then it will be a blessing. So you must read the Bible and pray every day. If we don't read the Bible, we won't understand vitu ambazo ziliandikwa kwa Biblia iliandikwa na nani. Amen. Who wrote the book of Revelation? Who wrote Revelation? Who wrote Revelation? Yes, mama huyo amebeba mtoto. Who wrote Revelation? Yes. There is a man. God opened his eyes and gave him revelation and he wrote it down. Nasikia anasema there was a dragon with seven horns. There was a yes. John. Church. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The shortest verse in the Bible now. Jesus wept. Yeah. It is good to know that. Amen. The shortest book in the Bible. The shortest book in the Bible. The shortest. Huh? Basi unajua hizo vitu unauliza hata zitusaidii kwa life. Hizo haziadd kwa life. Haziadd kwa life. Praise God, church.
Amen.
Watu wote wamerudi nyuma ya Bible. Wamerudi nyuma ya Bible. Umerudi hapo nyuma, unataka kuconfirm. Iko na how many chapters? The book with many chapters in the Bible. Yes, is? Yeah. And the shortest? Ah. Sikia, start, John.
Praise God, church. How many letters do you have in the Bible? Letters we have in the Bible. Yes, mama amebeba mtoto. How many letters do you have in the Bible? Yes. Okay, first we start by this. Who wrote the letters? Who wrote the letters? Paul. Yeah. Paul wrote the letters. How many letters are there? How many letters did he write? So you must be active in the Bible. Read your Bible, pray every day. Yeah. How many letters do you have in the Bible? Yes, Mr. Manasseh. At 66. Okay. Uh-huh. Uh-huh. Letters in the Bible. Eh? Eh? 14? Trial. Uh-huh. Uh-huh. Na hata si mngefunguanga hapo nyuma basi inaitagwa sijui continue. Unahesabu 1 2 3 4 5 6. Yeah, we have 13 letters in the Bible. 13 letters in the Bible. Yes. If you don't know the Bible, jameni. Sasa tunasema open the book of kitu fulani. So you are like, ah, hiyo sijawahi sikia. Iko wapi? Amen. How many chapters does Abraham have in the Bible? Yes. 36. Amesema? Hey. Do you have Abraham in the Bible as a book? No. You don't have Abraham as a Bible in the book. Please switch off your phone. It is a blessing to be in the house of God. Wow. The book of Psalms chapter 1. The book of Psalms chapter 1. Psalms chapter 1. Yes. Unajua ukifundisha youth you must be fluent in English, si ndio? Yeah, so read it in English. Me, I'm eloquent. I'm eloquent in English. But yes, help us.
Verse.
One, one. Read one. 1 1. Psalms 1:1.
Blessed is the man that walks not in the counsel of the ungodly,
Blessed is the man that walks in the counsel, that does not walk in the counsel of ungodly,
nor stands in the way of sinners,
nor stand in the ways of sinners,
nor sits in the seat of the scornful.
nor sit in the seat of the scornful.
The scornful.
Continue, Baba.
But his delight is in the law of the Lord,
But his delight is in the law of the Lord.
and in his law does he meditate day and night.
And in his law he meditates day and night.
And he shall be like a tree planted by the rivers of water,
Shall be like a tree planted by the rivers waters,
that brings forth his fruit in his season.
that brings forth its fruits in its seeds.
His leaf also shall not wither,
What? The leaves shall not wither.
and whatsoever he does shall prosper.
Thank you. Whatever he does shall prosper. Who are your friends? Show me your friends, and I will show you your character. Hallelujah. Show me your friends, I will show you your characters. Manchester in the house, say amen. Manchester in the house to say amen. Manchester United in the house, say amen. Manchester United, say amen. Arsenal. Arsenal. Arsenal FC to say amen. Arsenal. Chelsea to say amen. Wow. So Manu wako. Nilisikia Manu ni timu ya kelele. So all vacated to Chelsea. Hallelujah. Unajua if you are a lover ya football, many a times them that are playing wakimess, unakaga chini unaanza kusema na si angepiga hapa. Sasa unaanza kupiga kelele. And I came to realize the more your team fails, usipochunga even your spirituality you fail. Amen. We were being taught by a certain man, alikuwa anatuambia ukipenda a certain team, no, hiyo team inaanza kufail. Jaribu sana usisupport kwa sababu kama umeokoka spirituality yako pia itakuwa affected. Kwa sababu umetoka kwa church where people are nourished spiritually, then unaingia to a certain group, a certain squad ambayo they are speaking against your team. Unaanza kukasirika, si ndio? Unaanza kushikashika moto sasa.
Unawauliza, na nyinyi mko na cups ngapi? Wanasema mnabebanga mimba, mnazaaga kweli. That is Arsenal. Be blessed. So sikia. Many a times in life, groups that we are working with, people that we are associating with, some of them, they don't add value to our lives. Amen. They don't add something to our progress. Badala wakujenge, they kill you. Every person has a vision for tomorrow. Every person has a vision for tomorrow. What is your purpose in life? Youths, what are your purpose in life? Nikuulize swali. Je, duniani kuna mtu anatosheka? Duniani youths, duniani kuna mtu tosheka? Mbona watosheki? Very simple answer. Mbona watosheki? Mbona watosheki? Kwa nini watu hawakui satisfied? Yes. Church, very simple question and very simple answer. Why do we eat? Why do we eat? Priscilla from home, why do we eat? Kaa kwa service huko tushawaachia. Huko umerudi kwa stress tunakaa na wewe hapa. Yes, why do we eat? We eat to live. Amen. So this means that if we don't eat, we won't live. Umewahi sikia mtu ameishi 1 year bila kukula? Is it alive? Shakahola, si mlijionea. So this means that we must eat for us to live. Na haimaanishi kwamba we eat once na imetosha. We eat daily. Si ndio? So this means hatutosheki kwa sababu ukishaipata it is used somewhere. Tena unarudi unaanza kutafuta. Hiyo ndio maana hatutosheki. Kuna tajiri ametosheka, amesikia mahali? Kwa sababu ukishaipata inaenda somewhere. Amen. So in many cases you find that the people you are associating with in life, they don't add value. Ukiwa na marafiki ambaye saa zile umekutana na wao, the only story wanaweza make ni story za watu, then you won't grow spiritually. Hello? I have a friend hapa chini. Naendanga tu namsalimia tu hivi. Ah, basi uko aje? Vile ameanza, nitajikuta tumekaa naye 1 hour mpaka mimi namwambia pastor imetosha, nitarudi another day. Yaani zinakuwa tu ni story za God. Si mnasema God. Story za God. Ni story tu za God. Ni story tu za God. So Bible inasema mtu ambaye anakaa kwenye kikao cha watu ambaye wanasengenya atakuwa speaker. Speaker. Mwenye anakaa kwa kikao ya watu wa mpira atakuwa mpenda mpira, kwa sababu many a times hapo ndiye anakaaga na wao. Mtu mwenye ako na friends ambaye ni wanasiasa, hata yeye atakuwa mwana siasa. Uliza tu mtu kwa upole, who are your friends? Speak to them. Hebu pigeni story kidogo. Pigeni story. Yeah. Hii church si mahali watu wanafungana ati tusikizeni tu pastor vile anasema. Hata nyinyi pia mnasikizana. Who are your friends? Muulize tu. Muulize tu. Youths, who are your friends? They can destroy you or build you. They can destroy you or build you. Amen. Your friends can destroy you or build you. They can exalt you or put you down in life. Na ndio maana many a times unapata you are young, ulianza vizuri, all of a sudden things went haywire, vitu ziliharibika. Amen. Youth, mnasikia kweli? Ama nawabo? Nawabo. Bible inasema Heri mtu yule asiyekaa kwenye baraza ya wenye mzaha, wala hakusimama kwenye njia ya wakosaji. You are betting. How many of you are betting? Just be honest. Our churches, we are always honest. Betting. Yes. Kuna jamaa moja in our church alienda nyumbani na alinipigia simu akaniambia, basi nataka kujenga and I have something ambaye sina, kuna kitu sina, kama uko na pesa nisaidie. So nikamuuliza unataka nini? Akaniambia nataka msumari. Then I had 1000 kwa simu yangu saa hizo, nikamtumia cash. Nikamwambia nimekutumia pesa niko naye, sort yourself. Aliniambia kwa hiyo pesa alienda akanunua msumari na vitu mingi hakuwa naye, na isipokuwa sasa angeniambia vitu zenye anahitaji ni pesa ngapi. Akabakisha 100 bob na akasema wacha leo tu bahati yangu nijaribu kubet nione kama nitapata hapo kitu. Then he gave those people 100 shillings kwa kubet. Shida mtu akibet anakanga wamewin, imeisha hiyo game. So he was like that. The last game ilikuwa inachezwa usiku wa manane saa 8. Usingizi ilimpeleka. Asubuhi alipata tu message confirm umepata 10,000. So this man alikuwa anasema, hey, 100 bob nimepatia 10,000. Siwezi wacha kubet. Kesho alirudi kubet na dhao ilienda yote. Karudi akasema sasa nao si bet. Bwana Yesu asifiwe. So sikia, sometimes kuna kitu ambaye can happen negative in life, then uone maybe now this is the right way ama this is the right opportunity. Nilisema last Sunday when I was preaching that wakati SportPesa ilitokea ya kwanza, many people were winning. Lakini siku hizi sisikiangi kama watu wana win pesa za maana. Nasikia sijui ukibet ukiwin kuna vile hao watu wanajua wanabadilisha bet yako. So badala ukule hiyo pesa yako imeenda tu. So wewe umekaa unasema na hii ni kama siku win. Wao ndio wamecheza na hiyo machine ndio hiyo pesa yako iende kwao. So during those days people would win. Amen. Watu wangewin kwa sababu the app was new to the industry. Hallelujah. Hebu nipungie mkono. Be blessed. So watu wengi wangekuwa hata kanisani lakini wanaangalia na Liverpool itacheza saa ngapi? Hiyo ni kichwa. So unapata many people are in the church lakini wako online. So unafikiria maybe somebody is reading the Bible yet anaangalia ni games gani zile za early kick off zinaenda kuchezwa, anataka kubet. So hiyo inaharibu spiritual growth ya mtu. How many times do you charge your phone in a week? How many times, young man, do you charge your phone in a week? Daily. So if you are capable to charge your phone daily, it means that your spiritual prayer life also should be charged on a daily basis. Yes? Amen. How many pray before they sleep? Just be honest. Ama unajua nazanga Baba kwa jina la Yesu. Asubuhi, amen, amen, amen. Kuna watu pia kama hao. You start well lakini mahali unamalizianga pia you don't know. How many pray before they sleep? Be honest. If you are youth, you don't pray when you are going to sleep. Mkizeeka hata pia mtaomba. Do you really know even fools grow old? Do you know even fools grow old? If you don't pray when you are young, you won't pray when you are old. Kwa sababu wanasema hivi, whatever you plant today, you will reap it tomorrow. Amen. You are a young person, lakini you have a greater future. You have great plans. Wangapi wako na great plans for the future? Great plans for the future. Unasema nikiomoka, nikipata do. Hallelujah. Unajua shida, the only problem with men, wanasemanga nikipata do. But the moment wanapata do, all the plans are ruined. Plans zote zimeharibika. Kitu anaweza ona mbele kwanza ni kule kuku, ni kule hii, ninunue nguo mzuri, Then the plans are ruined. Amen. Hizi ndio siku mimi I always regret. Sababu mama, when I was a youth, nikiisha hapa Nairobi I had money. Na sikuwa naweka. Kwa napata tu pesa hivi. Warembo watakula pesa yangu wamalize. Ikiisha ndio narudi kwa my senses. Guy, nilikuwa na pesa. Amen. Na warembo wanajua kujua kama mwanaume ako na pesa. Mavazi tu peke yake nasema this man ako na kakitu. Mavazi. Amen. Kiatu ningevaa hizo wakati. Na nikiingia mahali nasema tu, ah, wewe uko na du. Na mimi ni mtu nikiwa na pesa sijuangi kukaa na inanisumbua. Wewe unataka nini? Shika hiyo enda fanya nayo ile kitu ya kusumbua. Hallelujah. So youth, during your young age, sasa tumefika to a position ambaye the economy imekuwa tough. Watu wameingia kwa digital platform. Kuna kitu hapa nasikia inaitwa I, unajua? I, AI. AI, sinaitwa I. Oh, inaitwa tu AI. Si I. So these are the platforms ambazo kuna watu wanajua kuzitumia to make money. Then kuna online jobs ambazo watu wanazitumia ku make money. Tumefika to a position ambayo, sikizeni church, young men, sikizeni. Tumefika position ambayo saa hii unataka kutembea ukanyage chini mpaka vumbi ijaze huku you are seeking for a job na upati kazi. Mwingine anaenda tu kwa cyber is going to apply. Na mimi na preachia somebody that is in this meeting never went back to collect the certificate ya shule. How will you seek for a job? Wangapi kwenda certificate? Be honest. One, mwingine. You never went back for your certificate. Hamtaki kusema ukweli. Na mliziwacha huko. Hallelujah. Youth of today, let me teach you something. You must learn to have an eagle eye. An eagle eye, I taught in this church and I said, eagle ikiwa kule juu is capable to see the squirrel ama sungura ambayo iko chini. Is capable to see the food. Kwa sababu iko na sharp vision. Hello. So you should have a sharp vision ya kuona what should be done in their lives. Amen. But many a times in our journey, we find ourselves losing hope with life. Tunasema, if your dad never made it, your mom never made it, who am I to make it? Sikia, I have a message to somebody. You will make it oh. Oh, ski. I'm saying that you will make it oh. Hallelujah. Maybe you are still young. Na ujue kwamba maybe tomorrow you will be the breadwinner of the family. Wewe ndio utakuwa unaangaliwa to support that family. I had a certain father say, msichana wake wa firstborn hajaolewa, secondborn ameolewa. So he was like to his daughter, wewe mtoto wetu, wewe ndio utatusaidia kwa hii familia yetu. Na hiyo mzee anasema tu kwa sababu msichana wake ameolewa. So this father is seeing that hawa wasichana wengine juu wako na watoto, they are burden to the family. Lakini huyu mwenye amepata husband now, he is the breadwinner to the family. So sikia, the plans you are making today. Hello? Hebu fanya hivi. Mimi sijui kama mnanisikia. Wangapi wanataka kuomoka? Church, unataka kuomoka, unasema basi mimi naye vile naona. How many want to omoka? You want, unataka kuomoka. Kuna watu hapo wakiomoka watanunua macho ine, na badala waangalie watu na macho ine wanateremsha chini, wanaangalia kama headmaster wa shule yetu zamani. Headmaster wetu alikuwa anafundisha maths. Siku ile wanataka kugongwa, uangaliwi na macho ine, unaangaliwa na juu ya macho ine hivi. Utajua hujui usiku. Amen. Youths, ukiomoka tafadhalini msikuwe kama Wajaluo. Patie mwenzako high five. Bwana Yesu asifiwe. As Luos, many a times tukiomoka, Tunatafuta kwanza luxurious life. We are running for Mercedes Benz. Amen. As youths, put your plans down. Hata kununua gari si mbaya, lakini buy gari ya kuleta faida, si ya kukukula. Gari ya kukukula ni wewe unaamka asubuhi, you are going to petrol station, you fuel your car. Ikifika jioni you fuel your car, lakini your gari is not adding something. Hiyo ndio maana sometimes napenda kukaa na wasaperi marafiki zangu. Haleluya. Msaperi ametoka Kisii anakuja Nairobi, amepata mtu amempatia lift. Kuna certain lady alipatiwa lift, gari imetoka Kisii. Akiwa Kisii pale akanunua ndizi akaweka kwa boot. Amen. So this Mkikuyu is coming to Nairobi. Tena akiwa njiani akakutana na miwa, boot imejaa ndizi, akanunua miwa akaweka kwa kiti ya nyuma. Si amepatia mtu lift. Wakati alikuwa anafika pale mahali panaitwa Molo, hiyo area kuna kwanga na waru. Aliambia huyo msichana, siwezi endelea kukupea lift na kuna waru, siwezi wacha waru. The lady ilibidi ashuke, jamaa aweke waru kwa hiyo kiti afike nayo Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. So this man doesn't love a luxurious life. And make sure something is adding up to his life. Hello. Amen. Youth. Youth. Youth, amen, amen. Do you save? Mko na akiba mahali? Many people, many youths are here lakini hawana akiba mahali. I came to learn also in life. If you are young, kuna vitu zingine usipofanya. Imagine ukiingia kwa ndoa itakuwa ngumu ufanye. Yes. Mi mwenyewe, mi I'm a product of that. Kuna vitu sikufanya when I was young. Siku hizi nanishinda kufanya. Na sasa Seth anataka, Brian anataka school fees, sijui nini nini nini. Amen. Hello. Youths, wangapi uko na bags imebeba manguo ama wardrobe imebeba manguo zao? Manguo. You have many many clothes, many many clothes. Amen. Semeni amen. Na walazimisha na amen. Anasema tena amen. Anawaambia tena amen. So sikia. For you to enjoy life for tomorrow, you must prepare today. Nani ako na vitu ameandika ya maisha yake chini? Nani? You have a notebook umeandika vitu. Anthony, be blessed. Hata wewe ama iliraruka page. Ndio maana umeweka hivi ukarudisha. Ama hiyo kitabu imepotea. Yeah, lazima you have a book ambayo unaandika your future, what you want to become, ukipata pesa what you want to do. Amen. Sikizeni. Kazi ya kuajiriwa si kazi. And I'm honest, kazi ya kuajiriwa si kazi. Ukifutwa tu kazi hivi, unakonda. Ukifutwa tu kazi hivi, ukweli unakonda. I have my brother from our village. Aliniambia, bwana, ndugu yangu, mimi nilikuwa nafanya na watu wa poultry. Ile siku nilifutwa kazi, hiyo ndio siku niliona ushago na macho. Juu alikuwa anashinda sasa, where am I going to seek for a job now? Yeye anaona life yake imefika mwisho. Lakini uko na mom na dad hapa Nairobi, utaenda kukaa kwa mom na dad seeking for a job. Lakini kuna wale watu ambao wanaitwa orphans, sasa wataenda wapi? So kazi ya kuajiriwa, it is not. Mi nilisikia Muhindi kabla hajakulipa anaendanga sijui anapupulia hiyo, sijui anafanya nini, then they are coming, wanawalipa. Hiyo pesa unapata hata tu nyumba tu ya one room unashindwa kujenga na pesa ya Muhindi. Nilienda kwa duka ya Muhindi siku moja asubuhi na mapema. Kuna kitu nilikuwa nimeenda kutafuta kwa hiyo duka. I found that Muhindi. Do you know what he was doing? Kulikuwa na kitu kinawaka hivi inatoa tu kamoshi, haikuwa na moto. Mimi nilikuwa naona inatoa tu moshi. So nilikuwa namuongelesha namwambia, "Hi morning, nimekuja kutafuta hii." Hakuniongelesha. He was like, hiyo moshi inatoka naifanya hivi, anatembea akifanya hivi kila mahali. Anatembea akifanya hivi kila mahali. After one hour kurudi hapo nikapata wafanyikazi washaingia ni wengi wamejaa. Hao watu wenye wanalipwa hiyo pesa wanajua hiyo pesa imesemewa nini? And that is why I once asked in this church, je, pesa zote ni mzuri?
Niliuliza kuna pesa mbaya? I think my question was that. Kuna pesa mbaya? Church, let us be honest. Kuna pesa mbaya? Ah! Ati hiyo muhindi ni mbaya. Kuna pesa mbaya? Yes, ma'am. Kuna pesa mbaya?
Hakuna pesa mbaya.
Yes, my brother, newcomer. Yes, kuna pesa mbaya? Hakuna pesa mbaya wewe. And that is why tunataka tuomoke. Hakuna pesa mbaya. Wewe nikikuletea pesa utajua nimeua mtu nikakuletea pesa? Utajua. So hakuna pesa mbaya. Pesa ni mzuri. Hallelujah. Ways of getting the money ndio zinakuwa mbaya, lakini hakuna pesa mbaya. Sasa si tumeelewana? Amen. Do pesa have feathers? Money iko na feathers? Mnajuanga hata pesa pia ni spiritual kweli? Mnajua kweli? Money also is a spirit. Mnajuanga hiyo kweli? Church, mnajuanga money is a spirit? Okay, you can have 2000 today. Tomorrow una hiyo 2000 imeenda. Mnajua hiyo kweli? Nani ameajiriwa? Umeajiriwa? Yes, umeajiriwa. Ukilipwa mshahara bado unaenda kazi? Ushalipwa mshahara bado unaenda kazi? Unaenda kufanya nini na umelipwa? Unaenda kufanya nini na ushalipwa? Eh? Kutafuta ingine. Na si uko na hiyo umelipwa? Haitoshi. Hallelujah. Acha nimalize meeting. My time is up. Hebu fanya hivi. Young man, come and sit to your seat. Wow! Bwana Yesu asifiwe. Unajua mbona hata mtu akipata 1000 kesho anarauka asubuhi kwenda kutafuta? Hiyo yenye anaenda kutafuta ndio itamsustain. Ile amepata haiwezi msustain. Hamkujibu hiyo swali. And my sister. Hiyo.